Polisi mkoani Morogoro inawashikilia wanafunzi wawili mapacha wanaotuhumiwa kumuua kijana Abdulrahman Daudi aliyepigwa na kisha kuchomwa kisu kwenye sherehe za kigodoro. Polisi wamesema ugomvi huo ulikuwa ni kulipiza kisasi baada ya mtuhumiwa kupigwa na marehemu Jumatano iliyopita kwenye sherehe nyingine ya kigodoro, na kwa sasa ndugu wameshamzika jamaa yao. Robert Mayungu amefuatilia mkasa huo.
Baadhi ya mashuhuda akiwemo baba mzazi wa marehemu wanaeleza mkasa wa tukio hilo na jinsi alivyofanikiwa kuokolewa mmoja wa mtuhumiwa katika mikono ya wananchi wenye hasira kali.
Lakini kwa bahati natoka pale nyumbani kufika kwenye eneo la tukio nikakuta kwamba marehemu alikushaondolewa eneo hilo, kakimbizwa hospitali. Baada ya hapo mimi nikatoka kufuatilia hospitali, nilipofika mapokezi nikaambiwa kwamba mwanao yupo hapa ndani lakini anahitajika dawa. Nikapewa kile cheti cha kununulia dawa, nikaenda kanunua zile dawa, nikawaletea madokta pale. Basi nikabaki pale kusubiri. Baada ya dakika kama 5 hivi mbele na kunambia, mzee, kwa kweli tumejitahidi kijana wako kumtibu, lakini imekuwa ni bahati mbaya kwamba ameshapoteza maisha. Kutokana alipokuja alikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu jeraha alilokuja nalo inaonyesha kwamba damu nyingi imevujia kwa ndani.
Akaingia kwenye chumba cha mpangaji mwenzetu, alivyoingia tukamfungia. Baada ya kumfungia wananchi wakafika. Baada ya kufika na silaha, mawe, mapanga, wanamkimbiza. Ibidi tuulize kwani nini huyu mwizi kamchoma mwenzetu kisu. Tukasema haiwezekani mpaka atapofika mwenyekiti aje ndio tujue mwafaka. Mwenyekiti akasema subiri tupige simu maskari waje. Maskari wakaja wakamchukua.
Aidha, mratibu wa masomo kutoka kituo cha Mteule alipokuwa akisoma marehemu anabainisha mwenendo wa marehemu shuleni, huku kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa akikiri kukamatwa kwa watuhumiwa hao ambao ni mapacha.
Na kama ilivyokuwa utaratibu ni kwamba mwanafunzi aliingia darasani, lakini mahudhurio yake yamekuwa sio mazuri. Hii ikiwa ikihusisha swala zima la kuja shule kila siku, lakini kwa mujibu wa marafiki zake wa karibu ambao alikuwa nao, alionekana amejiunga kwenye makundi yasiyofaa.
Na mpaka sasa tumewakamata watuhumiwa wawili ambao ni vijana wenye umri wa miaka kati ya 17 na 18 ambao ni mapacha. Na kimsingi huyu Justin Egno amekiri kufanya tukio hilo la kumchoma huyu mwenzake kwa kisu. Lakini kwa sababu walikuwa pamoja, bado tunaendelea kuwashikilia wote, yeye na pacha mwenzake, kwa sababu yule pacha mwenzake ndio chanzo cha tatizo zima. Kwa hiyo wote wanahojiwa na taratibu zikikamilika wataweza kufikishwa katika vyombo vya kisheria.
Na hii ndo nyumba ya milele ya marehemu Abdulrahman Daudi aliyeuawa kwa kupigwa visu na wenzake. Kutoka hapa maeneo ya Kola, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.